Mkoani Manyara ambako naelezwa kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo wanaoendesha shughuli zao nje tu ya soko kuu la mji wa Babati kule wamelalamikia kutelekezwa na kufukuzwa huku wakiwa hawajui wapi wapelekwe. Madai hayo yamekanushwa na mkurugenzi wa mji wa Babati Fortunatus Hilary ambaye amekanusha madai hayo na kusema tayari walishawaelekeza wafanyakazi hao kwenda kwenye masoko rasmi. Helen Kawiche amefuatilia swala hilo.
Wamachinga hawa wameiambia Azam News kuwa hatua ya kuondolewa katika maeneo yao ya biashara itawaathiri kiuchumi kutokana na kuwa tegemezi katika familia zao, hivyo watashindwa kumudu gharama mbalimbali za huduma za kijamii.
Kuna sisi wakina mama tunahitajika, kuna vikoba, kuna mikopo, yani kila kitu. Tutalipa na nini? Haya basi, umetutoa hapo, tunaondoka na mikokoteni yetu, tunaelekea wapi? Baada ya hapo, si tutajifunza wizi. Mimi na kijana wangu mdogo mdogo hivi, nitaambia nenda kwa mama fulani pale, hebu chungulia. Kama ana hela kuna sehemu ameweka, chukua tule. Lakini badala hapo, si bora nihangaike huku juani jamani.
Unaambiwa nani hospitali ni bure, lakini ukienda mtoto atapima vipimo vyote, nitahitajika dawa, nitanunua na nini? Ni mojawapo ile kitu, zile mboga mboga inanifanya mimi nipate kipato cha kuendesha familia yangu pamoja na matibabu na shule na kadhalika.
Azam News imemtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati Fortunatus Hilary ili kutolea ufafanuzi hatua aliyoichukua ya kuwaondoa wafanyabiashara hawa.
Wao ndio wanaouza mitaani huko. Kwa hiyo walaji wananunua kule kule. Wakienda sokoni kule, sisi tutawafuata tukanunue huko. Ingekuwa kwamba hakuna mahali ambako tumejenga rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo, sawa, tungeruhusu wauze tu mitaani. Lakini kwa sababu masoko tumeyagharamia kwa gharama kubwa sana, afu sasa hawataki kuingia hapo, hapana.
Pamoja na mambo mengine, soko kuu lililopo mjini Babati linakabiliwa na changamoto ya uchache wa vizimba kulinganisha na mahitaji ya wafanyabiashara. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.